الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum na tukafika aya ya 38, au sio? Nafikiri kuna ayati ya kutolea ushahidi ya aya tunazosoma, na ndiyo mfumo wa Qur'ani ni kuwa mfumo wake Qur'ani ni muujiza mkubwa sana, sio kama mfumo wanavyotengeneza watu, wanavyotunga watu. Qur'ani ni aina nyingine kabisa. Wanajaribu watu kuiga, lakini wanashindwa. Ni muujiza mkubwa sana kitabu hichi, ni muujiza mkubwa sana, lakini hawezi kujua muujiza hii isipokuwa wasomi, sio kama sisi wasomi wenyewe hasa. Maana kila kizama anajiona yeye hajui kitu, kila akenda kisoma watu lakini kila akenda naona bahrun amiq, bahari haina mwisho. Naam, tukafika labda mnakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii, aya kwanza, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Hapa bado tunaendelea na haki ya mahusiano kifamilia. Maanake familia, usifikiri familia ni kitu cha mchezo mchezo. Familia ni kitu kikubwa sana, na ina haki familia kutoa na kupokea. Hii tujue na tufahamu. Na hii mzozo kati ya familia ni hasara kubwa sana, mzozo aina yote vile katika familia. Isingizwe jambo la hasad, kuhusudiana, kila mmoja mhusudu mwenzake. Hasad ni hasara siku zote, mfarakano siku zote ni hasara. Kirini maadui wanakimbilia silaha ya mfarakano. Manake kuna msemo unasema farriq usid, maana farikisha utapata kuwa bwana. Mfahamika. Kwa hivyo inshallah Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatueleza huquq za usra. Kwa sababu gani? Kwa sababu huquq za usra ni kubwa, inabidi itekelezwe, ndiyo itaweza kuwa ile usra iko katika istiqama. Na kwa sababu khuliqa al-insanu halua, idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua. Mpaka tukafika mwisho wa aya Sheikh Rashid katusomea juzi na jana. Sijui tunaendelea kumaliza pale au tunaendelea na darasa yetu hii.
Maanake ile ni
Nimalize sio?
unavyosema, maanake ile ni kipande kimetolewa kwa ajili ya ushahidi wa kusaidia hoja ya kwamba tabia binadamu ana tabia ya kujitengenezea. Hii tabia ya kujitengenezea Mwenyezi Mungu hataki, anataka ile tabia aliyokutengenezea ufuate zile tabia aliyokuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika tabia aliyojitengenezea, na insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin, mpaka mwisho ya aya, na tumeshaisoma hiyo na tushastafidi kiasi. Sasa labda ikiwa kuna mashkil mnavyosema, kama tuipitie inshallah.
Hapa shekhe, swala kidogo. Mwenyezi Mungu aliposema wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum, Tafsiri ya yubassarunahum ni kwamba wataonana au Mungu atawafanya waonane. Yubassarunahum,
Wala yasalu hamimun hamima, maana hamimu namjua nani
kipenzi.
tena cha undani, unafahamu kipenzi cha wala yasalu hamimun hamima, hakuna mtu rafiki wa undani kabisa hata muuliza rafiki wake wa undani kwa jinsi ya hauli na shida na taabu na mambo atakayoyaona huko. Lakini je, huyo hamim yuko mbali atamuuliza? Hapana, yubasarunahum, watawaonesha sasa kama huyu hapa ndio kipenzi huyo. Yubasarunahum maana yake anakupita mbele ya macho yako unamwona, lakini hata kumuuliza humuulizi. Ishafahamika vizuri
Mwenyezi Mungu atawafanya waonane, au sio?
Na hii kuonana, ukisema waonane, waonane kwa furaha, kuonana kwa furaha, wanaonana kwa furaha. Lakini ukisema lugha ya Kiswahili, ukisema waonane, maanake wanaonana kwa njia ya furaha aghlabia, unafahamu. Lakini hii neno la yubassarunahum, maana yubassarunahum, wanapitishwa mbele yao, utawaona hivi, lakini hakuna alaka wala hakumulizi. Ushafahamu hapa? Wakati mwingine ndege ikipata matatizo kule juu, matatizo makubwa, na unaona sasa hivi mimi siponi, basi yule kipenzi chake kile, mkewe au mtoto wake mdogo, anamkumbatia hivi, inakuja hisia hiyo. Kule hakuna kabisa hisia hii, kwa sababu haifanani ile uzito, kishindo, adhabu, matatizo siku hiyo haifanani kabisa kabisa na katika mambo ya dunia, haifanani kabisa. Yawma la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Siku hiyo fikiria adhabu yoyote ya kidunia haifanani na adhabu ya akhira, haifanani kabisa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ingia katika kunitii, kuniabudu, ndio utapata. Hii ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inafahamika vizuri. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhuna ulaika fi jannatin mukramun.
Bas shurti za nane hizi akitekeleza yote, malipo yake ulaika fi jannatin mukramun.
Mukramun.
Allahu akbar. Malipo yao wataingizwa katika pepo, tena si kuingizwa tu katika pepo wakaachiwa, hapana, mukramun.
Unafanyia ikramu, unafanyia ikramu.
Ikram maana yake haina mfano, si kuingizwa tu kaambiwa haya ingia wewe, kila mmoja na anajitegemea, hapana, mukramun.
Fama lilladhina kafaru qibalaka muhtiin.
Sasa hii ilikuwa enzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mpaka leo yatakuwa pahali mwingine anakuwa swala. Fama li haulai
Fama lilladhina kafaru
fama lilladhina kafaru qibalaka muhtain.
qibalaka muhtiin.
Wana nini hawa makafir? Wanakaa vikundi vikundi. Maana yake enzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wako makafir wengi wakati huo, awail alislam, mwanzo wa Uislamu, makafir wako wengi. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa mawaidh, mafundisho, anawafundisha watu, makafir wakisikia aya ya Qur'an au tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni zito kabisa, lakini ile ari, maana ari, la ilaha illa Allah, ari na sehemu yake. Wanakaa kundi wakisikiliza yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi kile kije kiwaathir, lakini ari na wavuta. Ndio Waarabu wengine au watu wengine wanayo tabia hii, hasa Waarabu wana tabia hii ya uari hatari. Asema babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu msomi na kiongozi. Asema hivi: walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamata au hadari subbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina fas'ad biamrika ma alayka ghadabatun hatta uwassida fi turabi ramima. Asema wallahi najua yaqini hasa hii dini aliyokuja naye Nabii Muhammad ni bora kuliko dini zote. Laula almalamata au hidhar subbatin, laiti kama siogopi kulaumiwa au kusubiwa, kutukanwa. Kiongozi wa familia, kiongozi wa mataifa, taifa, anakwenda kumfuata mjukuu wake. Hii malama au hudhari subbatin, au kuogopa kutukanwa. Nani yule bwana anakwenda kumfuata ndugu yake? Maana kuna lawama na kuna nasema na yote mawili haya ni ari, na mpaka sasa hivi watu wana ari hali ya juu, na ari wengi sana wataingia motoni kwa ari tu. Ari, haki unaiona unaijua, lakini kuingia kwenye haki ile kuifuata, wanaogopa mambo mawili: kulaumiwa na kutukanwa. Mpaka leo hii swali wanayo watu. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan albariyati dina, kuliko dini zote ni bora hii dini alikuja nayo Muhammad. Kwa Kwa sababu alikuwa akisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ile lugha anaitimia maneno yote ya muujiza, anaeleza maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam mukhtasar. Walaqad utiya, kapewa zawadi ya maneno ya hikma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna anayemfikia Mtume tangu Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayemfikia kwa hikma na kwa kuzungumza, wala hatatokea badala yake. Unafahamu? Sasa ile ari ile, mambo mawili, kulaumiwa na kutukana. Hili jambo sema laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan albariyati dina laula almalamata au hadharu subbatin, laiti kama siogope vitu viwili la wajadtani samhan bidhaka mubina. Asema ndesamehe dini zote hizi nikakufuata wewe, lakini akamwambia nini? Fasad bi amrika ma alayka ghadadatun, endelea na kuitangaza hii dini na mimi nitakulinda, nitakuwa pamoja nawe, lakini sikufuata. Fas'ad bi amrika ma alayka ghadabatun hatta uwassuda fi turabi ramima, mpaka nizikwe, nife nizikwe, niko pamoja nawe na hasbutu mtu kukuguru. Na kweli alikuwa anamlinda na alikuwa anatisha, bibi yake alikuwa anatisha. Kwa hivyo hapa fama lilladhina kafaru, Allah subhanahu wa ta'ala hii anaulizia suala kuna yani istifham inkari wanaita wataalamu, kuuliza kitu unakusudia kukanusha kwamba kitu hichi si kizuri. Fama lilladhina kafaru, wana nini hao makafir? Qiblaka
والذين كفروا قبلك مهطعين
muhtiin, au sio? Wana nini hao makafir mbele yako? Kuna vikundi vikundi, kikundi kipo hapa, kikundi pale, kikundi pale, kikundi pale. Wana tathmini yale maneno inawaathir, lakini ari inawazuia. Wamshi ani
عن اليمين وعن الشمال عزين.
upande wa kulia na upande wa kushoto izini, kikundi cha
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, hali walivyo kila mmoja anatamaa kweli kwamba ataingia katika pepo. Hali yao namna hii, kama itaka pepo kuamini ya Muhammad.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Kalla, hapana kabisa, ni muhali kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako katika wale kutokana na sira yao na niendo yao na kutafakhar kwao na kujiona kwao. Usikamata mashafu namna hii, si kitabu hicho ya kawaida. Unafahamu? Wao wanaitamaa kwamba manake wanatamaa sisi tulivyo, uongozi, Uarabu, mali na nini, tusiingie hii pepo, waje waingie watu maskini wanayomfuata Muhammad. Maanake enzi ile mwanzo mwanzo wanafuata watu maskini, watu weusi weusi, watu madhaifu dhaifu, watu wa nini na nini, hao ndio walikuwa na watumwa wetu hao wengine chini yetu maskini, waingie pepo.
Tusiingie sisi. Ayatma kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Hiyo kujiona kwao fakhar, maanake wao ndio wanatumai. Kwa hiyo kalla, hiyo hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ambia hapana, ikiwa pepo mnaitaka mfuateni Nabii Muhammad. Bas hakuna kama hao, mfuateni Nabii Muhammad na vile vile msiwadharau mtu aliyoko chini yenu maskini, msije kumdharau. Hapana ruhusa katika Uislamu, hakuna ukabila ndani ya Uislamu. Waislamu wote ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu kwa Allah ni yule mcha Mungu, hata ikiwa maskini, ikiwa dhaifu, ikiwa kisha kwa mcha Mungu yule ndiyo bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna khalaqnahum mimma ya'lamun.
Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, sisi hawa kujiona kwao na kujivuna kwao tuliwaumba wanakijua kitu kilicho nini hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tuliwaumba. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake ya kustiri kitu, kile kitu kinye tusi amekistiri, lakini mtu kijua wewe mwenyewe. Na khalaqnahu mimma ya'lamun, tuliwaumba kutokana na jambo anajua nini manii. Ikikunjia hapa unakimbilia haraka kuiosha. Ndio tulikumbeni katika hili. Sasa mtajiona nini? Eh? Naam.
Fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib inna laqadirun.
Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa kitu alichokiumba yeye mwenyewe. Kitu chochote kitukufu alichokiumba ndio anakiapia. Maana hakuna atakiapia ni kitu alichokiumba yeye anakiapia. Sisi tunampia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wa billahi wa tallahi, lakini yeye anaapa kwa kitu alichokiumba. Lakini hapa inakuja hapa mishkil, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, naapa kwa mashariki na magharibi. Maana mashariki kwa wingi na magharibi kwa wingi. Kwa nini? Na mashariki na magharibi ni mawili tu, kuna mashariki na magharibi. Yafahamu? Hapa wanakhtilafiana ulama, ikhtilaf kubwa, tuko kwenye tunapita tu rabbil mashariq wal magharib. Maanake wengine wanasema unajua hisabu inakwenda jua hivi halafu inarudi hivi, ile mahisabu ile ya jua haendi, haitoki pahali pamoja. Katika mwaka unafahamu kwenda inachukua siku 360 na huku 360, na zile mashariki ndiyo ni kwa sababu mzunguko wa ile ya. Na wengine wanasema la sivyo, mashariki kuna mashariki nyingi, jua ina mashariki na magharibi pamoja na ile na nyota hizi na nini zina mashariki, ina mahesabu vile vile. Kwa hivyo na lakini hasa kauli sahihi ni hiyo hiyo ambayo tulikuwa Rabb al-mashriqaini wa Rabb al-maghribain, kataja kwa mashariki moja na nyingine kaitaja kwa al-mashariq wal magharib kwa sigha ya jamaa.
Inna laqadirun,
Hakika sisi tuna uwezo. Mwenyezi Mungu akisema hivyo, sio uwezo wako wewe binadamu, sio uwezo wa mfalme au rais au nini. Atakuwa na wakati ule ikimpita tu basi hana uwezo tena. Inna laqadirun
ala an nubaddila khayran minhum.
Aha. Wakileta upinzani na wakileta mambo ya mfarakano na bughdha na nini, tunaweza sisi kubadilisha watu wengine kabisa, wakaja watu wengine.
Wama nahnu bimasbuqin.
Sisi hatushindwi. Hakuna mtu anaweza kushindana na sisi au kutushinda, na hakuna mtu ambaye, hakuna kiumbe chochote iliyotangulia kuliko sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiyo mwanzo na yeye ndiyo mwisho, na sisi ndiyo mwenye uwezo. Hakuna mwenye uwezo anayefikia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Fadharhum yakhudu wa yal'abu.
Fadharhum, Allahu akbar, fadharhum, achia, yakhudhu wa yal'ab, khawd, wayalabuna, kucheza, hata yulaqu
yawmahum alladhi yu'adun,
mpaka watapambana na siku hayo ambayo tulioagania. Si umekadhibisha? Wanakadhibisha siku ya Kiyama, wanakadhibisha baada ya kufa na mingineyo mengi sana, wanapinga, au sio? Mpaka leo kuna wapingaji, au sio? Fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Naam.
Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an.
Allahu akbar. Hii sharh, aya hii inataka sharh kubwa sana. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an kaannahum
ila nusubin yufidun.
Siku hiyo watatoka mahala walipokufa watatoka, kaannahum
ila nusubin yufidun,
ila nusubin
yufidun.
Nusub ni masanamu, na wamejenga wakati huu haya masanamu wanatukuza sana bila kiasi, na ikifika wakati wa ibada kila mmoja anakimbilia wanakwenda kufanya ibada. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anawafananisha ili wapate kufahamu kwamba watatoka siku hiyo kama wanavyokimbilia wao huko kwenda kufanya ibada zao. Na hivi sasa utakuta watu mpaka sasa hivi wanakwenda kanisani na vitabu na nini na kila kitu, unafahamu, wanakwenda kufanya ibada. Na hao wengine wenye kuabudu masanamu yale, unafahamu, na kuna masanamu vile vile, unafahamu, basi vile wanavyokimbilia kwa na wao vile vile siku hiyo wakatoka.
Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah.
Siku hiyo khashi'atan absaruhum, wanainamisha nyuso zao, nyuso zao wao wanainamisha kwa huzuni na majuto, majuto makubwa, wanatamani kurejea wapi? Inafahamika jamaa, tujitahidini sana kwenye darsa, kuna ibada, tujitahidini tusifumbe macho. Wajua sisi hapa laiti kama mnajua vita iliyopo ndani ya darsa, laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala anatudhihirishia hiyo vita iliyopo, basi utastaajabu, kwa sababu wako majini wengine makafiri kama binadamu walivyokuwa makafiri, na wakipata darsa kama hii huwa wanaingia, anakupepea hivi, anakupepea bila kujua. Inaanza kidogo kidogo mpaka usingizi na halafu darsa yote ile itakupita. Na hata ukifanya uchunguzi, ukifanya bahthi hasa hii lipo hii swala unafahamu, anakupe, utaona inakuja kilepe cha usingizi kitamu kama hicho hakuna, kumbe yule anakupepea. Kwa hivyo tukiona mtu kidogo tu anafanya hivi, mshane, na utapata thawabu. Na yeye yule kuna fahamu anayoamka vile vile anapata thawabu, kwa sababu tuko katika jihadi. Mshafahamu hii, wajua jihadi yetu sisi hivi sasa, jihadi kubwa sana ni kutokuingia kwenye makosa.
Jihadi kubwa sana. Naam. Aha.
Shekhe, hata nyumbani kwa kitabu ukisoma tayari,
Naam. Aha, nakuja.
ukienda ukilala usingizi hauji, ukiacha bora nikalale kwanza basi usingizi hauji.
Anakuja, naitwa walhan hao. Hawa wanaitwa walhan, wanatumwa na Iblis.
Tarhaquhum dhilla
Aha. Watakuwa na udhalilifu hali ya juu sana, kutokana wanainamisha, maanake udhalilifu hali ya juu sana, kwa sababu siku hiyo watakuwepo watu wengi mnaowajua msiwajua, na wale mnaowajua wote wataonana siku hiyo.
dhalika alyawm alladhi kanu yu'adun.
Ndiyo siku hiyo ambayo waliadhaniwa. Naam, kuna swala?
Sadaqa Allah.
Naam.
Haya,
Naam. Sasa tuendelee na darsa yetu. Hii aya tushaipitia kwa mukhtasar na tushaifahamu. Kwa hivyo fa'ala al-insan, hiyo binadamu, an yuraqib ma fi dakhili nafsi, atahadhari, achukua hadhari kitu kilichomo ndani ya nafsi yake. Haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa, tuyafahamu, tunatoka nayo mbali. Basi jua ya binadamu aichukua hadhari sana kabisa na kitu kilichopo ndani ya nafsi yake. Ndani ya nafsi yanakuja mengi. Ndani ya nafsi inakuja, unaweza kumchukia ndugu yako bila sababu, ati Mwenyezi Mungu kampa kitu, kampa neema fulani, wewe amekukosesha, basi utajenga uhasama, itakuja ndani ya nafsi kabisa, kabla ya kuonesha vitendo. Kwa hivyo tahadhari, uchunge kilichomo ndani ya nafsi yako. Nafsi yako inakushawishi nini? Nafsi inakushawishi nini? Mazuri? Naam, endeleza nayo. Inakushawishi mabaya? Tahadhari, uamke mapema. Min hadha al-ihsas, kutokana na hisia kilichomo ndani ya nafsi, atahadhar sana nayo. Washuur, na kufahamu kitu. Mathalan, nini idha utiya malan, akipewa mali, yanakuja ndani ya nafsi kujivuna na kujiona na ile mali na kwa dharau maskini na wote hawa, inakuja ndani ya nafsi, mimi na gari nzuri, mimi na nyumba nzuri, mimi na mke mzuri, mimi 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 mimi, inakuja ndani ya huyu hana kitu. Ikija tu ikitokea ndani ya nafsi hii, an yuraqiba fi dakhili nafsi, kilichomo ndani ya nafsi yake. Kwanza idha utiya malan, akipewa mali, mtihani mkubwa sana ile. Ukipata mali, mtihani mkubwa sana, na watu watakupiga vita shekhe, watakupiga vita watu, na utajenga uhasama tena mkubwa, na watu watakujia kama mvua vile, huyu ana shida hivi, ana shida hivi, ana shida hivi. Kidogo tu ukizozana na mtu ujue namna ya kuzungumza naye. Ni mtihani mzito. Akija mtu pale na hali ya kuwa na kitu, ushampa huyu, ushampa huyu, ushampa, Unaona pale, unaona kero, lakini akija yule ikawa tena si unampa kwa ajili ya kumsuta, labda pengine akilemea vibaya sana, kwa sababu wakati tulionayo sasa hivi kusema kweli ni wakati tofauti na wakati aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utamkuta mtu maskini utafikiri hana shida, imani yake ile inamtuliza, anaona aibu kuomba, anaona aibu, imani inamtuliza. Na halafu utakuta kitu kinakuja kutokana na inafika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akitaka toa sadaka hujui umwingie vipi yule mtu,
Jiulize mwenyewe.
maanake hujui namna lazima umwite siri, umwombe sana, umwombe kweli kweli, utimia lugha kweli kweli mpaka je ukampa kile kitu. Ukiampa kile kitu sema alhamdulillah rabbil alamin, leo sadaka yangu ilipita, haina kikwazo chochote, alhamdulillah. Hata kwenda kumtafuta mtu mwingine mwenye shida tena kishindo. Leo ukimsaidia mtu kitu tayari mshaandikana mkataba, atakaa mkataba sasa hivi tayari ile kitu kumpa inakuwa ni mkataba, atakaa siku kidogo, hamjapeleza ha?
Kataba narejea rejea.
Ati atakaa siku kidogo, ambia mie pale nimepata tena, haondoki mlangoni. Ushafahamu? Sasa hali ya wakati ule na hali tulionayo sasa hivi tofauti. Na katika suala hii uwe makini. Pamoja na hayo usije kadharau, usije ukamdharau yule mtu kaanza kumtolea maneno, wewe sio ulikuja juzi, leo unakuja tena kuomba. La, nakatazo hiyo, usifanye hivyo. Tumia hikima, kwa sababu ile kitu ni mtihani kwako, ile mali ni mtihani. Kwa hivyo uwe makini sana sana. Utiya malan wafiran, mali nyingi, au ilman ghaziran, au ilmu kubwa. Tahadhari, itazama nafsi yako, kukimbilia ikimbilie kwenye nafsi. Mimi leo mimi mtaalamu, mimi dokta, mimi muhandis, mimi mchoraji wa ramani, mimi msomeshaji wa ilmu, mimi kila kitu ambacho ilmu ulichonacho wewe watu wanahitajia itakuja katika nafsi. Nani wewe? Uwe makini, chunga sana ile ikianza kija tu ndani ya nafsi, basi kimbilia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mimi mara nyingi wakati mwingine naona maulama niliokaa nao na mpaka sasa hivi wapo, kija ukimsifu hivi kitu basi anakimbilia istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe bwana, mashaallah, ni shekhi wetu ndio tunakutegemea na nini na nini hivi, anauliza swali basi anakimbilia istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unafahamu? Ni kitu hatari, mtihani mkubwa. Asiona mtu kapewa mali akaona. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha ustaarabu, anatufundisha masalih, maslahi yetu. Siku nyingine sisi ile maslahi yetu hatujui, lakini Allah ndiye aliyetuumba.
Mazali yeye ametumba, anajua ile hatari ya upande wetu na anajua uzuri ya upande wetu. Sasa anatuelekeza katika aya hii, unafahamu? Au qima sultanan ala qaum, au kachaguliwa kiongozi unaongoza watu. Watu wanaweza kufilisika, akapiga kampeni ataka uongozi. Akishapata uongozi usiseme sasa hatari. Au uyuna fi wadhifatin, akachagulia yeye ana cheo fulani hivi, Allahu akbar. Au naam alayhi bi ayi ni'ma, au Mwenyezi Mungu kampa neema aina yoyote vile, au makini aitazame nafsi yake. Yasmu biha ala nnas, ambayo yeye anakuwa cheo chake juu ya watu. Yatahadhar. Fa idha kunta tuhis bi annaka afdal an-nas, ukihisi tu kwamba nini bora kuliko watu, ikiwa kwa tajiri, ikiwa kwa ilmu, ikiwa kwa ilani, kwa cheo, kitu chochote vile, bi annaka afdal an-nas wa annaka fawqa an-nas, na wewe ni juu ya watu. Fahadha huwa maradhu al-farah al-asli, hiyo ndiyo ile ya furaha ambaye ya asli. Mnakumbuka haya hizi?
Furaha mbili.
ويترتب على هذا الفرح بغي وظلم وطغيان. Hii furaha hii itazaa uadui, bughdha, dhulma, itazaa vitu vingi. Hakuna kitu kibaya kama kufurahia kile kitu ulichopewa, furaha ambayo kinyume ya sharia. Fa ishkal yatihi faqirun fayatlubu minhu haqqa, anaweza kuja maskini anafuatilia haki yake. Akid fati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Ha? Ndio hiyo ile haki ile. Maskini anakuja sasa kudai haki yake, fayanhazu au yatrudu, hebu toka zako sinikele, tahadhar, sema nayo, ikiwa nayo msaidie chochote, ikiwa huna mpe maneno mazuri. Au yastahziu bihi, au anamdharau, liannahu yadhun nafsahu huwa al-akbar, yani ajiona yeye ni mkubwa kwa ile neema aliyopewa. Wayaqul lahu amin ajli dirham jitani, kwa ajili ya kuomba pesa? Hakuna maneno mengine, unakuja kuomba pesa. Limadha la tantadhir, kwa nini usingojee siku nyingine au nini? Ngojee siku nyingine. Wa huwa la ya'lam anna hadha dhaif bihaja ila hadha dirham, yeye hajui kama yule maskini ya Mungu ana shida kubwa na ile dirham, shilingi moja au mbili, ana haja kubwa sana, lakini hajui yeye naye toka zako.
Alladhi yadinuhu bihi wa yabda'u lihadha alfarah annahu idha lam yusaddid duyun an-nas, basi hii furaha hii inayomjia yeye au atala fi tasdidiha falaysa lahum alhaq au yutalibuna biha. Basi anaona ni mambo ya kipuuzi tu, hao hawana haki hivyo, wala ni mishkil kabisa. Wa idha talabahu wahid minhum faqad tajasara alayhi wa lam ya'tabir makanatahu. والظلم والجبروت إنما يبدأ في الشيء التافه الحقير إلى أن يبلغ الدرجة التي انتهى إليها قارون. Kwa hivyo huko tulisema nyuma, kama mnakumbuka, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu litanuu bilusbati ulil quwwa. Tumeshazungumza katika durusi za nyuma kwamba huyu Qarun mambo aliyofanya na kibri aliyokuwa nayo na matokeo yake, basi kwa hivyo hawa wenye kufanya hivyo, basi yapo ikawa wao ni wadogo na hakuna mtu aliyefikia mali ya Qarun. Mali ya Qarun ni nyingi sana, kubwa sana, na vituko alivyofanya Qarun ni makubwa zaidi. Lakini sasa yale macheche yale nyendo alizokuwa nazo Qarun, tusiingie sisi, tukhalifu mambo aliyokuwa nayo Qarun, na kitu hatari sana. Na ikiwa atajishabihisha hivi, basi atakuwa ni tabaa miongoni mwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Wa qawluhu ta'ala fi Qarun, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu habari ya Qarun, fabagha alayhim, yadullu ala anna fi almal alladhi jama'ahu anwa'un kathira min adh-dhulm. Inaonyesha dhahir fabagha alayhim, hii neno la bagha alayhim inaonyesha dhahir kama huyu Qarun katika uchumi wake alikuwa anachanganya pahali pengine halal, pahali pengine haram. Na hivi ni watu wengi sasa hivi katika muamalat, ni watu wengi sana wanachanganya haram na halal bila kujua, kwa sababu haram na halal inataka kisomo, Sheikh, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhalalu bayyin walharamu bayyin bainahuma umurun mutashabihat. Kuna mambo ambayo kati ya haram na halal mutashabihat. Sasa hapo mutashabihat ndio kivumbi sasa, kwa sababu kuna siku moja ilitokea mkutano mkubwa sana, unafahamu, wakaja pale wataalamu, walikuja wataalamu pale kutafuta basi katajwa mambo, hadithi refu alhasil, mukhtasar tu. Basi mimi pale hakuniuliza kitu chochote, tena inahusu mkutano mkubwa. Sijui kama Sheikh Rashid ulikuwepo au hukuwepo, nitakwambia baadaye, umefahamu. Basi nikaitwa mimi kuomba dua, ambaye mazungumzo yale yaliyozungumza yabariki. Lakini nikaamka mimi nikapewa mikrofoni, nikamwambia kabla ya kutoa dua, angal mimi sija karibisha nizungumze, je, hiyo ni sahihi au si sahihi? Kaambia kabla ya kuomba dua, hii nukta iliyotajwa hii ainu riba, ndiyo riba yenyewe ni. Halafu nikawaeleza, nikamwambia na yoyote aliyokuwa na shaka inshallah fuata, lakini hiyo kimya, mtoka nje bwana, kila moja Halafu sikusalimika pale, tokee kikundi wakanifuata wakanambia, wewe ulifanya ujasiri kuzungumza na ambayo kuna watu wataalamu walizungumza, halafu ulifanya ujasiri namna ile. Haya walikuwa wanazungumza wao ndi Sheikh Al-Khalili ataja. Nikamwambia hasha lillah, hawezi kutaja Sheikh Al-Khalili kubaliana na yale. Naambia mimi namjua Sheikh Al-Khalili, Sheikh Al-Khalili mwalimu wangu na ndiyo msomi wa vitabu vyake tuka, na yule ni mwalimu wangu, Sheikh wangu, nastafidi kwake. Mwenyezi Mungu ampe khair duniani na akhira. Naambia leta hiyo kitabu wewe na mimi nitakuletea. Haya masail muhimu sana kusoma, muhimu sana kusoma. Bila kusoma shekhe, ukajua halal na haramu, huwezi kuipata pepo shekhe. Unaweza kula haramu wewe na ukadhani ni halal.
Ukala haramu.
Na shekhe, ukifanya uchunguzi, ikitengenezwa lujna, halafu wafuatiliwa matajiri waliokuwa na mali, walipataje hiyo mali, chanzo chake ni wapi? Shekhe, utakuta haramu tupu. Mimi nafsi yangu ni wakati ule bado kijana, lakini ujana wangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sisemi kama uhudari wangu au nini. Allah subhanahu wa ta'ala kanijalia katika ujana wangu nilikuwa nafuata sana ilmu. Kabla mimi ilikuwa na alhamdulillah nafahamu mengi tu, lakini nilipokutaka kufanya biashara, kabla kufanya biashara nikaingia katika muamalat shekhi muda mrefu sana. Nilipotaka kuoa nikaingia katika nikah kwa muda mrefu sifahamu. Kwa hivyo mimi nawasia ndugu zangu wajitahidi sana wasivamia mambo ambayo bila ilmu. Ilmu, kuvamia kitu bila ilmu ni sawa sawa na kuvamia umeme bila chombo ya kujua pana umeme hapa.
Test. Bila test.
Chukua hiyo, usivamie tu ukaanza kujaribu kwa mkono, we utakauka hapa hapa. Tafuta testa, tena testa iliyokuwa sio feki. Tafuta testa, maanake kuna testa zingine feki, ukiitia tu na wewe na ripuka na ilmu vile vile. Usitafute akwali za Sheikh Rashid, nafahamika Sheikh Rashid tunaye alhamdulillah rabbil alamin, hapa anasomesha fiqh, hudhuria ni kwenye darsa kwenye darsa hatari, si mchezo. Utaacha kila kitu Sheikh hapa, utaacha kila kitu hapa. Ya mali yote unaichuma ikiwa si kwa njia halali. Ikiwa halali utaiacha, ikiwa ni haramu utaiacha. Ikiwa unajaliwa kutoka dasanda, kama unajaliwa, kuna watu wengine wanapotea baharini hata sanda kuipata, wala kusaliwa hajasaliwa, wala kuzikwa hajazikwa, wengi tu. Kweli si kweli? Kwa hivyo tuwe makini, tuwe makini sana, na hii ndiyo fursa sasa hivi Mwenyezi Mungu katika uhai wetu mtu ajirakibishe sana. Kama mimi sasa hivi tukisema katika hali ya utu uzima, inabidi ninatakiwa, mfano kwambieni, inatakiwa sasa hivi mimi, unafahamu kitu nilichonacho, inatakiwa nitake ushauri nini cha kufanya, nini cha kuwekea warithi na nini cha kuwapa
Kwa karibu
cha kuwapa nini na nini ya kujenga, nini ya kutengeneza. Na mfano wangu mimi na wengine ni hivyo hivyo wanatakiwa. Wakifikwa Mwenyezi Mungu akikupa umri, basi itumie umri yako, itumie umri yako vizuri. Hii ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi vijana umekatika ghafla, na mtu akiona mgonjwa, kuna watu wengine ishakuwa mtu mzima akishajiona yeye mgonjwa, basi ndani ya nafsi yake nitapona, nitapona, ndio sawa. Wala taqnatu min rahmatillah. Ile qunut haitakiwi maana yake uwe nayo, tia tamaa. Lakini sasa je, ifatane na nini? Ifatane na fikra ya kukimbilia toba. Ikiwa mtu anakudai mlipe, ikiwa mtu unamtukana mtaki radhi, ikiwa alhasili uwe unangojea tu. Kama wewe uliokata tiketi yako na visa yako pasipoti yako, uko airport pale unangojea na ndege tu ije, kama unataka kusafiri kwenda China au Misri au Oman au wapi, nchi popote pale unapotaka kusafiri, lakini huku unachagua safari, lakini mfano tu wa kuchukua zile ilani, lakini maut pahali pa kwenda safari ya akhera ni moja tu. Na sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima, mimi na wewe na Abdallah na nani wengine tushakuwa watu wazima sasa hivi. Wajua sisi tuna pasipoti tayari, visa tayari, ticket tayari, kila kitu na, hata Sheikh Muhammad vipi au humo
Ndio kwanza. Ndio kwanza.
Wewe mdogo bana bado.
Bado. Bado kuna tande kuona.
Allahu akbar. Inshallah kuna swali? Wa alaikum.
Mimi nilikuwa naomba nipate ufahamu. Sikuelewa, kuna swala lile Sheikh Rashid ile hamim wale yubasarina.
Ha?
Sasa kule kuonana kwa wale wapenzi wawili sikuelewa pale wame kuonana vipi, ndio maana sikuelewa, ndio nikauliza tena.
Unajua niliuliza mimi, lakini mimi niliuliza wataonana ile yubasaruni au wataonanishwa. Unafahamu? Na Mwenyezi Mungu atawafanya waonane au wenyewe wataonana, maanake au ile tafsiri ya yubasaruni ile maanake ile ilikuja bitadhaifu.
Basara basara, je, wataonanishwa au wataonana? Ndio tutaka kujua.
Wewe umefahamu vipi?
Nafahamu Mwenyezi Mungu atawaonanisha, atawapitisha.
Sawa sawa. Yubasaruna, wataonanishwa, maanake wataona mbele yako anapita hivi, lakini utakuwa huna haja naye wala humuulizi kabisa.
Kama hujui.
Unamjua, lakini sasa kutokana na haul shida, faza nayo mambo yunaye mazito ya akhera usifananishe na duniani kabisa kabisa, usifananishe kabisa.